Hiyo mtu amehack simu yangu. Ndio nichome picha tuharibu kitu tumebuild for 3 years.
Mi nimekuambia yani imeishia hapa hapa.
Hmm? Ah, babe, tunaweza solve hii kitu
Ah,
But you can solve.
kinyumbani.
imeishia hapa. Tuna
And
Eh, tunaweza solve hii kitu
solve nini?
then mi kitu naona endeni kwa nini kwa Eva solve.
kinyumbani. Hmm? Kwa Eva, tuende kwa Eva. Nimekubali. Tuende kwa Eva, tukae chini.
Hiyo 3 years isiishe hivyo bure.
Yeah. Atuambie tu ukweli tukisikia, wewe si umeni nini hivi na hivi na hivi na hivi. Nitakuachilia. Lakini hivi hivi tu. Ah, no, no, no. Wewe umejua ama vijana walipanga nini wametusimamisha hapo? Na huyo Eva mwenyewe. Ukweli gani uko nayo hawa watu hawana nini?
Wanajuaje Eva na tumetafuta namba kwa simu yako?
Hmm? Ah, hakuna kitu kama hiyo. Na ulijuaje tutapita hapo watusimamishe? Kwa hivyo ulikuwa umepanga nao?
Wewe unajua ni wangapi wamesimamisha kwa hii barabara?
Ulikuwa umepanga nao?
Sasa mimi hata wenyewe nakujua. Mimi nakujua.
Ndio hata sijui watu haunijui.
Ah, yeah.
Simjui?
Watu wanapita, mbona si ndo tumesimamishwa? Ulikuwa umepanga nao, si ndio?
Ndio huyo mwenyewe muulize.
Eh?
Mimi namjua.
Wewe 3 years siwezi enda hivyo. Juu mapango nini deal zenyu na mavijana wa mtaa.
Tumepangia wapi?
Unaona?
Ani badala ukubali makosa, bado wazidi kuniwekea makosa.
Siwezi kubali kitu haiko. Siwezi kubali kitu haiko.
Sasa mimi nikapanga nao aje?
Mimi na Eva, Eva unamjua, hujui boyfriend wa Eva? Kama unamjua, boyfriend wake ni nani?
Sijui boyfriend wake, labda ni wewe hata.
Mimi si mimi, tuende na wewe na ama sijui ni nini wako umewaleta hapa, tuende tu solve hiyo issue huko. Nataka kujua umefika hapa aje.
Unataka kujua nini? We shida yako ni wewe, ngoja.
Eh. Shida yangu ni
Unajua unaruka story ya mtoi. Kwanza unacheza, unanicheza na customer, umesema uko na mtoto kwa nyumba. Eh? Kwanza ni mgonjwa, hadi utoe hadi pesa. Sasa unaanza ni nani? Shida yako ni?
Ngoja, sahi wamruka na ndio ulisema tumpigie simu akuje. Mbona wamruka saizi? Juu umesikia story ya mtoto ama?
unaona huyo?
Huyu namuona.
Ah ah, ngoja ngoja hiyo ya kuona huyu huyu.
Huyu ndo mama, tumekaa 3 years, haya tuko almost kuoana, unaona? So history yako, mimi nilikuwa client wako. Kama ulikuwa na feelings na mimi, mimi hukunishow. So story uko na mtoto na mimi, hiyo nasikia leo.
Ndio nakuuliza.
Okay guys, ni Rafa hapa, tuko hapa hivi kwa area ya kina Movic. Tumekuja tu tufanye hiyo follow up kidogo. Last time mliona kuna vile kulileta shida mambo na Movic alipatikana kicheat na Eva wa Salon. Na Eva wa Salon alikuwa okay, mrembo hapa alikuwa customer wake, so kulikuwa na shida, tukuelewa nini, but waliamua tuweze kumcall, tucall huyo Eva wa Salon aweze kukam. By the way tumemcall off camera na akasema anakuja, though amekawia, sijui mbona amekawia hivyo, but acha tusubiri kidogo tuone kama atafika. So ulisema unaitwaje?
Marion.
Marion. Marion, uko aje?
Ah, mi niko poa lakini si hivyo sana.
Uko poa, lakini maisha inakupeleka poa.
Ah, lazima tung'ang'ane.
So Movic ni aje?
Ah, safi bro.
Uko fine eh?
Kofiti.
Maisha inakupeleka vipi vile mama alirudi home ile siku?
Yeah, imekuwa complicated kidogo but hatuko mbaya vile.
Ah, mko mbaya.
Yeah.
Ana mmekuwa mkicommunicate na mama?
Tulicommunicate once cause hiyo issue ilileta shida. So tumeamua tu nini kiasi.
Na Eva wa salon umeshaongea naye?
Imeleta shida kidogo. Never bado. Yeah.
So vile tumemcall hapa ndio itakuwa mara yenu ya kwanza sasa kuongea since then.
Yeah. Ndio kwa mara ya kwanza.
Ama unatuambia tu hivyo juu mamako hapa, hutaki mama ajue?
Ah, ah, hiyo ndo reality. Yeah, cause story na Eva imeleta shida kwangu na mama, of which si kitu kawaida. So nimeona tu nikae tu hivyo behind the scene. Yeah, so sijaongea na yeye. Yeah.
So okay, mama, unajua last time tuliwapata kama okay, ulikuwa unaenda kwa Movic, si ndio?
Ah, nilikuwa naenda.
Kumtembelea. Sasa bahati mbaya, sijui tunaweza sema bahati mbaya, bahati mzuri, mkapatana na mimi, si ndio?
Aha.
Tukafanya ile kitu, tukapata Movic kuna vile anacheza, si ndio?
Sana.
Sasa hiyo time tuliwacha hapo kama bado mnavurugana. Ulienda na yeye Movic kwake mkaongea ama ulirudi tu home?
Tulienda tukaongea, lakini akanihakikishia kuwa tutaongea na Eva ili tujue.
Sasa ndio mmenicall nimekuja.
Ehe.
Sasa saizi, okay. Nini unataka kujua haswa nini kutoka kwa Eva?
Sasa kujua kama Eva ni mpenzi wake ama hakuna kitu kati yao, venye alikuwa amesema hakuna kitu kati yao. Unaona? Nikijua Eva ni mpenzi wake pia mi ni tembeze. Kwa sababu unajua maisha hakuna kulazimisha.
Hakuna.
So inabidi pia wewe unajitafutia.
So bro, mama amejieleza vizuri. Amesema vizuri kama Eva akisikia Eva kweli ni wako atawachia nafasi. Na wewe ulisema Eva tu wewe ni client wake. So haujui yani hauko sure kama vile alisema wewe ni chali yake, bado ulisema ni kama tu anasema tu juu kuna vile uko namwachia, yani a keep change hizo ma tips.
Tips.
Yeah, mpaka mahali imefika sasa itabidi Eva akuwe judge. Yeye ndo atuamulie hii kesi kama ni
Yeye ndasema ukweli yani.
Ya, yeye ndo aseme ukweli yani.
Na sasa akisema ukweli bro, unajua wewe unatuficha. Kama unatuficha tuambie tu saizi at least mama aweze kusamehe kabla Eva afike.
Tujue.
Okay, venye nilisema hakuna, there's nothing kati yangu na Eva. Ni client client talk. So kama yeye amechukua in different way, maybe tutaona. So yeye ndo ataamua. Mimi all things nimemwachia sasa Eva juu mama nimemwambia kila kitu ni kama aniamini, unaona. So nataka tu Eva ndo akuwe the judge.
Oh.
Then from there najua venye tutaongea. Ikiumana well and good. But so for now hakuna kitu naweza sema unless Eva akuwe hapa akuwe the judge.
Okay.
Yeah, mpaka hapo ni Eva tu ataamua.
So, unajua hii ni 3 years, tunaongelea mambo na 3 years. So 3 years si mchezo kwa mkiwa pamoja, si ndio?
Si mchezo.
Kuna ups and down. Na hii sasa okay, kuna makosa mtu anaweza fanya, lakini sasa hii bro, usiposema ukweli sijui vile itakuwa, but hiyo sasa mtaelewana nyinyi wawili juu unajua 3 years mimi siwezi ingilia kati, sijui niambie mama usimrudie Movic ama Movic achana na huyu mama, hapana. Ndio. Sasa nyinyi ndio muelewane. Na sijui mbona Eva amekawia hivyo. Simu nipe simu nimpigie tena nisikie. Amefika wapi? Tusikae hapa tukimngoja na afiki. Bado kuna hiyo namba? Kwa call na sababu angalia tu hapo hivyo.
Alikuwa anaitwa
Tujue ukweli.
nani? Eva wa Saluni.
Eva Salon.
Hello.
Yeah, mambo.
Poa.
Umefika wapi kwani?
Nakuja tu hapa.
Ushafika?
Eh.
Ushafika?
Nakuja, nishafika hadi.
Oh, sawa basi. Yes. Guys, Eva wa Salon ndio huyo amefika. Sema amefika, acha tusikie. Sawa manzi. Bro.
Yeah.
Ni okay, vile saizi mimi nataka tu at least nikitoka hapa mtoke kama mnafurahia kitu kama hiyo. Unajua mkirudiana hakuna kitu poa kama kurudiana kama mmefurahia.
Hey babe. Poa. Mambo.
Poa sana.
Hey.
Mimi sisalimii.
Oh.
Huyu ndo, wewe ndo Eva.
Eh, mi ndo Eva.
Na mnajuana aje na Movic?
Si ni chali yangu.
Chali yako.
Eh.
Mimi okay, before niendelee, mimi ni mwenye unakumbuka sijui ilikuwa juzi juzi tu hapa kuna mwenye alikucall akakuuliza kama unajua Movic.
Eh.
Yaani mimi ndio nilikucall, kuna issue fulani inaendelea. So mimi sijui mlianzaje na Movic. Movic okay, huyu pia unamjua?
Eh, huyu ni customer wangu.
Huyu ni customer wako?
Eh.
So what, na Movic mmejuana naye aje?
Alikuwa customer wangu, alikuwa ameweka dread. Eh, akanyoa.
So kwani bro, wewe ni chali ya huyu? How about mwenzako?
Hata mi nangoja nisikie hapo. Atueleze.
Mi mama ni huyu.
Eh?
Yeah.
Na mtoto.
Mtoto tena ametoka na wapi?
Hey.
Si niko na mtoto wake.
Hadi mtoto. Ani?
Bro, uko na mtoi? Kwani mmejuana na Movic lini? Mbona nyinyi mko 3 years but hakuna mtoto bado.
3 years. Hakuna mtoto, lakini hapa nasikia wako na mtoto.
Bro, mmekuwa na huyu since when?
Hiyo story na mtoto nasikia leo. Yeah, cause me Eva mi nilikuwa client wake wakati nilikuwa na dread. So tangu ninyoe we were done. So kwa
Ngoja, ngoja, umesema?
Umesema mtoto umesikia?
Leo.
Unakuwa unashughulikianga nani? Kasi mtoto wako.
Story ya mtoi hatujai niambia uko na mtoto juu
Kwani unatumanga pesa nikikwambia uko na mtoto? Eh. Hauna maneno, imeisha. Eh.
Atatuma pesa.
Ah. Nimesema unatumanga pesa. Kwani umesikia? Si nimesema pesa. Nikwambia uko na mtoto. Kwanza nafanana na wewe. Si unakujanga kwa saluni unamuona.
Ngoja, yule mtoto mdogo.
Eh, huyo.
Hey. Yaani miaka 3. Kumbe huku nje wanicheza eti uko na mtoto. Kwanza rafiki yangu wa salon. Kisha hapa wakana haujui mtoto. Heri wewe anakutumia pesa, mimi hata shilingi hawezi acha, eti kisa na maana nafanya kazi. Sasa baba, tueleze vizuri.
Huyu ni nani?
Aya, huyu ni customer wako?
Ni customer wangu nani kwako? Najua ni customer wangu nani kwako?
Huyu ndo mama.
Eh?
Yeah.
Ukikuja kwa nyumba mimi ni mama. Ukitoka nje Huyu ni mama.
Mimi ni mama.
Wewe nini kwa client wako? Story na umama, baba mtoto, natuma pesa, hizo nasikia.
Sasa time ulikuwa unanichezea, ulikuwa unajibamba na mimi. Mimi sasa mimi si mama. Time ulikuwa unanipea sweet words.
Wewe unajuana na huyu?
Si ni customer wangu.
Ni customer wako?
Eh.
Rafiki yako ama ni customer wako?
Customer wangu lazima kuwe rafiki yangu.
So how comes hujui boy wake na hujui boy wako?
Kwani lazima niambie boy wake?
Kwani nyinyi marafiki aina gani?
Lazima niambie boy. Mimi amekuja nimtengeneze nywele ama amekuja niambie boy wake? Yeye na boy wake wakae huko. Kumbe ni wewe hadi.
Ngoja ngoja kwanza. Alikwambia anaitwa nani?
Johnny.
Hey, Johnny tena. Hey. Kaniambia anaitwa Movic.
Sasa jina yako ni?
Mimi jina yangu ni Movic, ndio jina yangu.
Sasa ya Johnny ilikuwa huko kwa saloon.
Hiyo nasikia leo.
Ukitoka nje unakuwa Movic.
Mi mama ni huyu.
We kila kitu unasikia leo.
Hey, ngoja ngoja ngoja. Mimi hata usiniguze hapa cha mama. Ah ah.
Mama ni huyu.
Ngoja.
We kila kitu unasikia leo. Kwani uko?
Kwanza nani amekupiga simu kuja huku?
Si ni huyu.
Huyu. Kwa hivyo mnajuana?
Ni nini? Si ndo lazima alinipigia simu.
Alitoa wapi namba yako?
Mimi sijui.
Acha hivyo kwanza.
Wewe acha hadi kwanza kuruka story. Acha kuruka story.
Si kuruka story, ni kugo bit by bit.
Bit by bit nini? Wewe ngoja, unataka kujua nini?
Kujua pia mimi nataka kujua umefika hapa aje.
We shida yako ni?
Shida yangu ni
Wewe ngoja. Unajua unaruka story ya mtoi. Kwanza unacheza, unanicheza na customer umesema uko na mtoto kwa nyumba. Kwanza ni mgonjwa hadi utoe hadi pesa. Sasa unaanza ni nani? Shida yako ni?
Ngoja. Sahi wamruka na ndio ulisema tumpigie simu akuje. Mbona wamruka saizi? Juu umesikia story ya mtoto ama?
Unaona huyu?
Huyu namuona.
Ah, ngoja ngoja hiyo kuona huyu huyu.
Huyu ndo mama. Tumekaa 3 years. Haya tuko almost kuoana, unaona? So history yako, mimi nilikuwa client wako. Kama ulikuwa na feelings na mimi, mimi hukunishow. So story uko na mtoto na mimi, hiyo nasikia leo.
Ndio nakuuliza kwani ulikuwa unanicheza yote ulikuwa unajibamba na mimi ukinipea sweet words.
Hatujai ongelea story ya mapenzi. Mimi nilikuwa customer wako na nilinyoa dread. So story na saluni yako, hata namba yako sijui kama niko nayo bado sina.
Na kiaje mambo huyu anipigie.
Bro, unaruka mbona?
Mi huyu alikuwa client, mimi nilikuwa client wake.
Unaruka hadi mtoto. Mtoto ni mtoto ni wako.
Ah, mtoto si wangu.
Kwani mlianza na huyu lini? Huyu mtoto mlimpata aje?
Tuanzie hapo.
Sasa kama sijui hata mtoto sijui kama kuna mtoi. Sasa tulianza lini, tulizaa lini, mtoto ako na miaka ngapi? Hiyo saa nitajuaje?
Ngoja.
Eh?
Haujui mtoto lakini wewe utuma pesa.
Ndio nashangaa.
Mi situmi pesa.
Haujui mtoto
Utumi?
Unajua mademu bro, mademu wa siku hizi unajua wana fix tu msee.
unatuma pesa.
Eh?
Hey.
Unaona? So mimi mama ndo huyu, tumekaa 3 years.
Hapa ngoja ngoja.
Hata
Mtoto wako wako 1 year hivi, si ndio?
1 year.
Kumaanisha for 2 good years ulikuwa nje. Yaani wewe wangoja mimi nikitoka waleta mwingine. Eh? Alafu hapo waniita mama. Cheki. Ni either useme ukweli. Juu mimi hapa ikiingilia story ya mtoto siko.
ukweli yenye iko hapa ni huyu ndo mama.
Unajua unanikasirisha,
Story yako na
Hakuna hapa. Hakuna hapa cha mama.
unanikasirisha wewe.
pasuka juu hiyo kitu unaniambia mimi
Unanikasirisha ati
Hakuna hapa cha mama.
sijui.
pasuka. Mimi ni plastic. Unanikasirisha wewe.
Ai.
Hey.
Ongea, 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 ongea.
Utasema ukweli huyu ni nani?
Huyu ni mama.
Juu unanijua.
Ah! Na huyu ni nani?
Unajua nini nafanyanga?
Ngoja mimi ni mama, huyu ni nani?
Sitaki kureact sahi.
Huyu nilikuwa client wake wakati wa saloon.
Ah ah, achana.
Huyu na saloon.
Ulikuwa client wake ukanyoa dread, lakini sasa yeye ni nani?
Saa hii mimi simjui.
Au mjui? Na bado uko na namba yake.
Sina.
Hey. Ani wewe? Hey. Hata sijui niseme nini.
Sema.
Hey.
Usikose kusema kitu.
Na huyo ametoa wapi namba yangu?
Pia mimi nataka kujua.
Bro, ile siku nilichukua namba.
Hey.
He.
Namba zilikuwa kwa simu yake.
Yeye mwenyewe ndo alitupea namba.
Tukacompare na tukajaribu kupigia na simu yangu tukapata hiyo namba tayari wewe pia uko nayo.
Exactly.
Tukachukua namba nika dial kwa simu ya yule jamaa wangu na ikaingia. Tukamcall tukamwambia yeye anajua Movic, akasema yeye anajua. Ni mpenzi wake.
Acha hivyo. Acha hivyo. Hata mwenyewe amesema tulipoenda na yeye aliongea kuhusu Eva. Akasema tutakuja hapa tutatue hii suluhisho. Unaona? Na mbona sahi mbona unamruka? Ati haumjui, hauna namba yake, haujui story na mtoto, kiaje? Hey.
Story na mtoto.
Bro, unajua upande wa mtoto manzi hufai kuruka.
Mm-mm.
Sema tu, okay, niko na mtoto lakini niko hivi na hivi.
Hey, story ishi.
Ama nitashughulikia mtoto lakini wewe hapana.
Wewe hadi maybe umemwambia imeingilia huku ikatokea huku. Umesikia chenye amesema?
Bro,
Mi story na mtoto sijui.
Ni ndio hiyo. Hadi sijamaliza kusema ashasema.
Yeah. Mtoto, story na mtoto hapo bro.
Na nikieje kwanza wewe customer wangu una deal na mtu wangu, una date na mtu wangu?
Mimi sijui.
We acha. Si unaona hapa ametuambia, alikuambia naitwa Johnny. Mimi aliniambia naitwa Movic. Unaona? Tumedate naye for how many years? 3 good years. Ilikuwa imebaki tufunge ndoa.
Yeah.
Nilikuwa nimekuja kumtembelea. Barabarani tukapatana na hawa. Hapo ndo nilipokuja kujua ukweli. Sasa mimi nina makosa wapi?
Unaona unajua mimi aliniambiaje? Nilikuwa namtengenezea nywele vizuri, akaanza kunikatia, nikaingia box. But kitu nakumbuka akiniambia ni hana dem, aliachwa.
Hey.
Aliheartbreakiwa. Mimi ni huruma yangu yenye nakwanga nayo nikamhurumia, tukaanza kupendana. Tukienda lodging, akanipea ball. Ni kwanza alinipeleka hadi OC nikazaa. Sahi onyanyonyo. Uko na akili wewe? Ama ulishazika mtoto wako? Mwenye amelala kwa nyumba ni doli nimeweka.
Ngoja. Hauna dem. Uli heartbreakiwa, eh? Sasa niambie hapo vizuri, uli heartbreakiwa na nani?
Hebu sema.
Na nani?
Hebu sema.
Na nani? Na nani?
Harakisha.
Nani?
Relax,
Relax
Ah ah, hakuna
relax, relax.
nini? Relax nini?
kurelax hapa. Hakuna
Hebu ongea,
Relax.
kurelax.
ongea.
Nani?
Mimi for 3 good years nimekaa na wewe. Sijai patana demu yoyote nje. Hii ni ukweli.
Eh, alafu mtoto wa 1 year anapatikanaje?
Unaona? Huyu mtoto pia mimi nimesikia leo huyu demu kumbe anakuanga na mtoi. Cause tuliachana story yake na saluni yake tuliacha kitambo sana. Unaona? So mi sijui kama alizaa na date nani, nasikia leo mtoi ni wangu.
Kitambo.
Sister.
Ati umeniita? Umeniita, umeniita, umeniita?
Hey.
Leo mi si be, mi ni sister.
Si umekuja sana.
Ati sister. Kwa mimi ni sister yako?
Niko na mtoi na wewe? Hai jo. Wapi?
Leo mi si be, mi ni sister.
na ulipeleka nani hosi basi?
Hiyo pia nasikia leo.
Akajifungua.
Yaani kila kitu anasikia leo. Unajua ni wewe wazidi kutupandisha hasira wewe.
Leo, leo, leo.
Unanipandisha hasira eh.
Kila kitu haujui, kila kitu haujui wewe.
Unanijua? Si unanijua? Hey, si unanijua? Usifanye nianze.
Hai.
Sasa bro, mbona usiseme tu ukweli manzi, uende na mpenzi wako?
Wapi mpenzi wake mgani? Mimi ama huyu?
Either of you.
Mimi nakwambia mimi sikuachi. Si tuko na mtoto sikuachi. Mimi siwezi lea mtoto peke yangu. Sikuachi.
Mimi naye kama uko na mtoto hakuna pale tunaendanisha na wewe. Hakuna.
Mimi ndo sikuachi. Hiyo ndio ukange ukijua.
Ubaki na yeye. Hai. Ati hujui ulimpeleka hospitali. Akajifungua, haujui mtoto lakini unatuma pesa. Ai.
Uchague. Isidha ni mimi ama ni yeye. Na unajua ukinikataa nenda kwa children's right. Na utashughulikia mtoto, utamshughulikia vizuri, unafanya kazi. Hiyo pesa yako mimi ndo nitakuwa nakula. Chagua mbio mbio. Na nimekwambia sikuachi mtoto.
Hakuna. Na mimi naye hatuendi naye mahali.
Ushakataliwa.
Hakuna.
Ushakataliwa.
Yaani miaka 3 na bado wanicheza.
Na si ati mimi nakutaka, mimi nitakushughulikia mtoto, si ati nakutaka.
Ah, hakuna pale tunaenda na wewe. Hakuna, hakuna.
Mimi sikutaki.
Ai, hakuna.
Nataka tu ushughulikie mtoto, hii story ishe.
Ai.
Allah.
Hapa hakuna pale tunaenda na wewe. Ah ah.
Bro, sikubali tu kama unashughulikia mtoto basi.
Na ujue ukikataa kuna consequences. Sijui unacheka nini hapa.
Mi kitu najua ni story na mtoi sijui. Kama unasema tuko na mtoi na yeye, kuna legal process. Kuna DNA, kuna sijui nini.
Iko utaenda.
Hiyo ndo iko.
Iko.
So unless juu sasa kumbe mtu anaweza pea mtu mimba spiritually cause
Umesema kuna DNA, kuna nini?
Yeah, so unless to prove, but how mtoi wangu aje?
Hiyo DNA mtaenda.
Wewe tushai date.
Ah, ni nini? Ah, ni nini wewe?
Okay.
Si umesema tuna prove.
Tumedate for how long?
Hii ni 2 years. Mtu yako na miaka ngapi wewe?
3 years kama niko na mama 3 years na tangu nipata na mama sijai
Nimesema 2.
Mimi
3 minutes sijakata.
muhanya.
hapa hakuna.
Ikwe mmedate 3 years, me that's none of my business. Tumedate no 2 years. Mtoto si yako na miaka 1, eh? Alafu si unaongea nini? Si kuna story ya DNA? Tutaenda. Wallahi alafu mtu yako akweni wako utajujui.
Baby.
Hakuna acha hivi. Mwenyewe amekubali mnaenda DNA. Mimi na yeye nimekuambia, mimi na wewe imeisha. Hakuna hapa tunaenda.
Sasa tuna
Ka utaki utaki nini unajiforce?
Aya, hakuna hapa tunaenda na wewe. Shughulikia mtoto, shughulikia mtoto.
so unaniacha tunaenda DNA, DNA ikiwa negative.
Mimi na nimekuacha. Niendeni DNA, sitaki kujua, lakini mimi na wewe imeisha. Hey, nakuwaje mwaminifu miaka 3 alafu kisha wewe hapa wajitembeza tembeza huko nje. Eh?
Babe.
Hakuna hapa cha bebu. Mimi na wewe hakuna.
3 years.
Hakuna, hakuna.
Wewe, uko na mtoto unaenda kwa babe nini?
Ehe, hakuna.
Hebu rudi, hebu rudi.
Fanya hivi, shughulikia mtoto.
Unaenda wapi?
Hebu muangalie, hakuna hapa tunaenda na wewe.
We, usinikasirishe sahi.
Huyu ndo mama.
Hakuna.
Ndakuweka, ndakuchafua.
We.
Hey, huu ni juu. Hebu simama hapa.
Hakuna mimi Ndio huyo hapo, baki na yeye, hakuna we.
Ati babe, unaenda we si unanijua. Sitaki kuchafua sahi mbele ya watu. Hey, mama ni wewe.
Huyu ndo mama.
Wapi?
Hii story ya
Mama ni wewe.
Wapi, wapi, wapi?
mtoi nini mimi sijui hiyo.
Mama nini?
Mama ni wewe.
Mama nini?
So babe,
Mama nini? Hakuna hapa cha babe.
Wewe unajua ni kama unasikia naimba hapa.
We.
Nimesema hakuna washa kukataa. Babe ni nani? We, ndakuchafua wewe.
We.
Hebu rudia jina uone.
Usijaribu.
tunaweza
Hebu rudia hiyo jina
Hakuna,
ongea hii kitu,
uone.
hakuna, hakuna.
tunaweza ongea hii maneno after DNA.
Kabaki huko, hakuna hapa cha after DNA ama nini.
Okay. Okay, si wewe usubiri DNA ifanywe ndio sasa muamue hapo kutoka hapo.
Hakuna. Ngoja, mtu hawezi sema miaka 2 anamjua hivyo sana wakapata mtoto. Kisha na maana mwingine hapa anaruka story ya mtoto, ati hajui mtoto. Kama angekuwa anajua mtoto, mbona anatuma pesa? Alimpeleka aje hospitali? Unaona? Kama mtoto si wake. Alafu hapa ni ananiita mama, mama nani? Haya, hakuna.
Uko na evidence ya hizo ma transaction, hizo imetumiwa pesa lini, pesa ngapi?
Simu yangu imezimika.
So unasikia?
Hiyo si sababu ati hata simu kuzimika nini.
Unasikia?
Mwenyewe ndio huyo hapa naongea. Hakuna hapa cha kusikia nini wewe.
Baby yote ni
Usiniite babe wewe, usiniite babe.
Okay, tufanye hivi.
Hey.
Story ni ulitoa wapi namba yangu?
na si nilikuwa client wako.
Customer ulinyoa siku gani? We, hebu tuheshimiane, ulitoa wapi namba yangu? Na mbona nimeitwa hapa nikakunya hug babe, ukapia ukani hug. Sasa unaniruka eh.
Kuhug hiyo ni kitu kawaida.
Kawaida na nani? Nimekuita babe ukafurahi.
Mbona hukukata?
Mbona hukukataa?
Hii kesi yenu kuamua ni ngumu.
Mbona hukukata?
Hii ni DNA.
Okay, wewe haja yako ni DNA. Bro, uamini kwamba mtoto ni wako.
Ha.
Na mbona ukaenda hosi basi kama mtoto si wako?
Mtoto si wangu. Hiyo nasikia leo.
Unasikia leo?
Ha, wewe kila kitu wasikia leo.
Sasa okay, chenye itasaidia basi mtoto umemwacha wapi?
Ako kwa nyumba analala. Ni mgonjwa hadi. Nilimwambia hataki kumshughulikia.
Unasikia? Mara anatuma do kila siku, mara sitaki kushughulikia mtoi. So unaona hizi vitu babe.
Mtoto alianza kugonjeka lini?
Last week.
Last week. Na mshaonana na huyu tangu hiyo last week.
Once nikamwambia kama bado hajalipwa.
Na hizi pesa natuma, mwisho nimetuma lini?
Last week part 1. Si last week. Uliniambia bado hujalipwa.
Babe, unaona natuma hapa pesa
Nangoja mlipwe.
Hakuna, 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 hakuna hapa mimi.
kila siku.
Wewe anakupea pesa.
Wapi? Mimi hata nipei. Hadi nasikia huyu anamtumia. Ile ya tips nimesikia alikuwa anatumia huyu.
Oh, tips.
Mimi hata hakuna
Bro alisema sijui huyu unampeaga tips, keep change.
tips.
Unaona hiyo wakati ni kwa client wake, tuseme dedi, tuseme kama ni 1400 hivi unaona.
Hey.
So naweza mpea 15, naambia just keep hiyo 100 unaona. Keep change yani unaona.
15.
For example unaona. Si ati kumbe I don't know. Saa hizi
Na hiyo uchumi ya sasa nani anaweza sema keep change?
Hiyo kitambo dread ninyoa
Exactly.
Maanisha bro, wewe
almost 1 year ago.
Exactly.
unatueleza vile mlikuwa mnaanza ama unatuambiaje? Hiyo ni kama hivyo ndio mlikuwa mnaanza before mwanze kupendana na yeye. Uko unamwambia keep change, keep change. Ndio sasa mkapendana.
Hatukupendana. Ilikuwa tu ile client to client talk. Yeah.
Unanishtua hadi karibu ni faint lakini niko na nguvu bado.
So hakuna kitu ilikuwa inaendelea kati yetu. Ilikuwa oh, uko job ni kama nishughulikie, niko.
Hivyo tu.
Hivyo.
Ulikuwa unakujanga saa ngapi? Hebu danganya.
Ilikuwa na depend.
Danganya.
Ina depend sawa,
Ilikuwa na depend.
Nimesema saa ngapi?
saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi?
Saa ngapi?
Ilikuwa na depend, naweza kuja asubuhi, saa ingine kuja jioni, saa ingine kuja afternoon.
Asubuhi mimi sifungua asubuhi saa ngapi kwanza?
Unaona? Masaa 4 hapo. Ilikuwa na depend na schedule yangu yani. Time iko free ndo naingia ingia.
Mimi kitu najua hujai kuja kwangu asubuhi. Ulikuwa unakuja saa 10. Unafanya nafunga mapema saluni yangu. Ati tunaenda lodging. Sasa unaruka mtoto. Wewe, aki wanaume mnakuanga tu ghasia. Wanaume mnakuanga ghasia.
So babe unasikia? Lodging na niko na nyumba, mbona sikupeleka kwangu?
Sitaki kusikia. Ngoja, ulikuwa unaenda saa 10 eh?
Eh?
Saa 10 unafanya mwingine hadi anafunga salon kazi yake mapema. Eti waenda kujifurahisha.
Unajua kwangu?
Eh.
Ulinipeleka mara moja.
Niko na mimba tayari na mtoi.
Moja.
Babe unaona sasa
Alikataa.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ulikataa ni ulikataa.
udate na mtu. Ati tumedate for 2 years. Umedate na mtu 2 years. Hujaienda kwake.
Ulinipeleka once. Nikikwambianga tuende kwako unasema oh sijui majirani oh tuende lodging. Mimi ni uzuri wangu naitikia. Kumbe ni umbwa.
Babe, wewe nishakupeleka lodging.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja.
Acha nimsikize amalize. Ehe, mara moja, ehe, tuendelee.
Chana na huyu. Wewe nishakupeleka lodging.
Tuachane na hii ya lodging, unipeleke lodging, unipeleke kwa nyumba, sitaki kujua.
Mi hata sijui lodging ni pesa ngapi, ni pesa ngapi sijui.
Lakini yeye ani ati majirani wataongea. Ulijua majirani wataniambia venye unabadilisha, eh?
2 years.
Alafu hapa unampeleka lodging. Ani uko na hadi pesa ya kulipa lodging, lakini una pesa ya kuacha kwa nyumba hiyo. Eh? Ani we ni mwanaume. Mi hadi hata sijui niliona nini kwako. Hizo miaka 3 zote aki sijui niliona nini kwako.
Usiseme imewaste hizo miaka 3.
Mi sijui, hakuna. Unaona, fanya hivi, hakuna uongo hapa, angekuja.
Hii ni uongo mtupu hii. Hakuna kitu kingine.
Ingekuwa ni uongo hangekuja hapa.
Na kujua nini na nakuja kuchomea uongo hapa
Unaona? Ati hakujua ni nini. Lakini
Ati nini wewe
yenye hajasema.
mbona venye alikuja hapa?
umesema?
Anakuja hapa na mauongo uongo hapa yenye haziko.
Bado unaongea? Nani amekuja na mauongo?
2 years unadate na mtu 2 years hujaenda kwake ati once.
Ngoja. Ngoja, umesema alikuja na uongo wake. Ngoja, alikuja na uongo. Mbona venye alikuja kuhagu ulikubali?
Nani amekuja na mauongo?
Bro, unajua unaweza date na mtu 2 years, amesema unampeleka lodging, alienda
Mbona hukukataa? Ai.
Ai.
kwako once. Maybe hiyo process ya lodging hapo ndo ulimwaga kitu.
Once.
Sawa?
Hakubali, hakubali.
Hapo ndo ulifanya mambo.
Ai.
Unaona? Sasa huwezi sema okay, maybe wewe ulikuwa na reason zako za kumwambia asikuje kwako, but alikuja once. Sasa hatuwezi mbona alikuja once.
Huyu story na mapenzi hatukuwahi fika hapo. Mpaka tukaachana story na
Okay, story na mapenzi mko.
Unajua unanikasirisha wewe.
salon yake.
Ngoja, ulikuwa unampeleka lodging kwa nini?
Unanikasirisha.
Ngoja, ulikuwa unampeleka lodging kwa nini?
Pia mimi nataka kujua nilikuwa nampeleka lodging kwa nini na niko na nyumba yangu na sijaoa
Mbona unanipeleka lodging? Unanikasirisha,
Hebu hatujaoa.
na sina bibi.
unanikasirisha.
Niko na dem nataka kuoa.
Unanikasirisha. Hebu niangalie.
We, hebu ndo huyu, ndo
Tumedate 3 years.
Unajua unanikasirisha, umesema nini?
huyu. Ati 3 years. Story ya mapenzi.
Umesema, hebu rudia statement, umesema nini wewe?
Ha.
Siwezi date na mtu 2 years sijampeleka kwangu na sina bibi.
Ati unajua venye unanikasirisha, hebu kuja hapo uongee vizuri. Umesema?
Mimi yani mimi na wewe, Deal na yeye, deal na yeye vi proper.
Unanikasirisha sana. Unakata mtoto?
Huyo.
Babe, wacha tungoje DNA.
Unakata mtoto.
Deal na yeye vi proper.
Unakata mtoto, si ndio?
Wewe hata wakitaka wakuvunje, wakufanyaje, siwezi.
Unakata mtoto, si ndio? Hebu kuja hapa, unakataje mtoto? Hebu songa hapa wewe. Una guy mtoto.
Bro, mimi sina mtoi na huyu dem.
Ungenikata basi lakini usikatai mtoto.
Huyu dem si dem wangu. Mimi dem wangu ni huyu.
So fanya hivi, tufanye hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Hakuna hapa cha demu wako, demu wako nini, hakuna.
Mimi haja yangu ni kuona huyo mtoto. Unaona? Tumuone then kama yeye mambo na DNA unasema ifanye. But mimi naweza muona kwanza nijue kama ni wako. Unajua kama mnafanana mimi haina haja ya DNA.
Haya, na kama ni wake, kama ni wako, Kama mtoto ni wako na unasema hapa mtoto si wako, kama mtoto ni wako.
Kama ni wako bro uta decide.
After DNA.
Hata ikuwe DNA, ikuwe ni nini.
DNA nothing like
Kama mtoto ni wako.
Okay then, okay, after DNA mtoto akuwe ni wako.
comparison.
Akuwe ni wako.
Tutaongelea after DNA.
Ati tutaongelea after DNA, bongea sai, cheki huyu.
Tunaongelea nini hapa?
Kwani venye nimekupiga hujatosheka?
Tunaongelea nini?
We utaanguka hapa chini saa hii. Cheki huyu.
Okay, sawa, msileta vita. Sasa kitu iko, unajua vita haita solve hizi vitu, si ndio? Sasa mimi bro amesema amekataa hiyo side, anataka tu kuja hii side.
Wapi?
But sasa hii side bro, huyu pia anakataa.
Huko hapana. Hapana. Ai, hapana.
Unajua hii kesi ni ngumu kwa sababu hautaki kubali chenye iko kule. Na ukule haja yake ni mtoto ushughulikie peke yake.
Majukumu, majukumu.
But bado unasema mtoto si wako. Na unakataa kwa kamera yetu umekuwa ukituma pesa hapo awali. Sasa tujui, okay, mimi nitafuatilia nijue ukweli. Na mimi mwanzo nataka nijue kwako. Kishajua kwako, nione mtoto na bro tutakuwa na wewe. Usinihepe. Lazima tujue tuone huyo mtoto.
Yay,
Tukishaona mtoto, from there tuta decide kama ni DNA ama si DNA. Na wewe pia usiseme saa hizi ati hutaki story zake, ni 3 years mmedate.
Unaona hata ingekuwa miaka 10.
Na almost mchukuane.
Unaona hata ingekuwa miaka 10. Na hivi sanga.
Lakini unajua at least tushajua ukweli, but bado anakataa.
Ha, hakuna.
Tunataka tu kujua ukweli after tushaona mambo na mtoto.
Iwe ni ukweli, iwe ni uongo, sitaki. Hata mi hapo baadaye atakuja kunigeuzia aseme mtoto si wake nikipata mtoto. Unaona? Sitaki.
Hadi bibi yako kuna mtu mwingine nje huyu.
Unaona?
Kulingana na venye unakaa tu unafanana tu.
Mi hata si maybe si mtoto mmoja huyo wako. Wewe hata angalia venye anaangalia. Ah, wewe mimi yani imeisha hivi. Unaona? Hata wafanye hiyo DNA, waende wapi? Waende kotini. Mimi sipo. Yaani story mimi na wewe imeisha.
Okay, fanya hivi.
Ha.
Acha usiende, acha tutafanya tu mambo na DNA. Tutaangalia, tutafuatilia hii story. So, usi give up saizi mapema, bado ni mapema. Bado ni mapema. Kama mlienda mpaka kwa nyumba mkaongea before huyu akuje, then hii kumaanisha bado kuna mnaweza sikizana.
Ya kushangaza anamkana bado.
Ndio hiyo mimi pia nataka kujua ukweli after nishaona huyo mtoto, unaona? Juu saizi chenye mnasema mimi sioni mtoto. Sasa siwezi jua kama chenye anasema ni ukweli. Maybe mtoto hata si hafanani na yeye. Maybe amesingiziwa, hatuwezi jua. Unaona?
Hapo kwa kusingiziwa sidhani. Wewe huyo anaweza toka huko kwake kote akuja hapa tukusingizia.
Sasa hatuwezi jua.
Kusingizia.
A story ni si anataka kuona ukweli. Utakuja ni mtoto. Nitamleta mimi mwenyewe. Hey, tuende tufanye DNA test. Ikuwe ni ukweli.
Bas.
Na kwamba ndakuua.
Ni sawa basi. So guys, manze, hii kesi itaisha saizi. Wacha nikate tu hapa. Let's meet in the next video.